Bana, ni wakati mwingine tena na ni nyakati nzuri kwelikweli, mwanamichezo mwenzetu popote pale ambako nanifuatilia ama kutufuatilia, karibu tujuzane taarifa nzuri bora na bomba za michezo na burudani baada ya ratiba ya ligi kuu ya soka Tanzania bara kutolewa rasmi. Tutatazama ratiba za timu zote, lakini pia kwa kwanza tunaanzia pale mitaa ya Twiga na Jangwani, ratiba ya mechi tano za mwanzo jinsi zilivyo. Je, zimezingatia usawa kiasi gani? Lakini pia maoni ya wachambuzi pamoja na mashabiki wanachama wa klabu ya Yanga unakwenda kusikia hapa. Niko naye Godfrey, chambuzi la system, lakini bila kusahau niko naye mzee Kadege, Shibobo Master Machine, Domo Jumba la Maneno. Kwa pamoja utakwenda kuwasikia namna ambavyo ataunguruma kulingana na ratiba hiyo ya Young Africans. Sasa michezo mitano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Godfrey Mranjize, uko vizuri?
Yes. Yeah. Vyema kabisa.
Uzima upo na ulalamiki na kupata, lakini kwa shida.
Kabisa kabisa. Niko vyema kabisa na silalamiki.
Okay. Kadege Master Shibobo,
Mimi namshukuru Mungu niko sawa sawa.
uzima upo na haulalamiki pia.
Silalamiki, niko vizuri.
Mambo ni mazuri kweli kweli kwa upande wako.
Oya oya tu.
Sawa. Bana, Godfrey pamoja na Kadege, bila kupoteza muda wala bila kupoteza wakati, nataka tukaitazame ratiba ya klabu ya Yanga moja kwa moja, hasa kwenye michezo mitano ya mwanzo. Ni kwa namna gani ratiba hii imekaa sawa, au ni kwa namna gani ratiba hii kama vile labda inawanyonga wananchi ama inawafurahisha zaidi wananchi kuanza ligi mpya Tanzania bara msimu mwaka 2026 27. Bwana, leo rasmi ligi imepangwa ratiba na klabu ya Yanga itatumia uwanja wa Jamhuri. Uwanja wa Jamhuri unaitikia ndio? Kadege, vipi bwana?
Ndio.
Uwanja wa Uhuru sio Jamhuri.
Ndio. Mimi nakala kwa kuangalia tu. Uwanja wa Jamhuri wapi, Dodoma au Tanga Mkwakwani?
Uwanja Utatumia uwanja wa Uhuru.
Uwanja wa Uhuru shamba la bibi.
Ulioko Temeke, Dar es Salaam, Tanzania.
Nyumbani hapo.
Uwanja huu ndio uwanja wa Yanga wa nyumbani sasa. Lakini mechi ya kwanza Yanga hatoanza kwenye uwanja wake wa nyumbani. Yanga atalazimika kusafiri kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ratiba inaonyesha Yanga mchezo wa kwanza atacheza tarehe 15, mchezo wa pili atacheza tarehe 20, mchezo wa tatu tarehe 24, mchezo wa nne Yanga atacheza tarehe 28 na mchezo wa tano Yanga atacheza Agosti 1, kwa maana mwezi wa 9 tarehe 1.
1.
Unanipata uzuri eh? Na tarehe 15 Yanga atacheza na Namungo. Yanga atasafiri kumfuata Namungo pale Majaliwa Stadium, ndiko ambako mchezo huo utapigwa. Hiyo ndio ratiba ya Yanga kwa mchezo wa kwanza, hasa kwenye ratiba ya michezo yake mitano. Yanga watasafiri mpaka kule Majaliwa Stadium kwa ajili ya kuwafuata Namungo. Mchezo wa pili Yanga itawakaribisha Coastal Union wagosi wa Kaya wa kutoka Tanga kuwafata hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Uhuru.
Wa Uhuru, Jijini Dar es Salaam.
Unanipata uzuri eh? Mchezo wa pili JKT anatoka pale Mbweni atawafata Young Africans kwenye dimba la Uhuru pia Temeke, Dar es Salaam, Tanzania.
Temeke.
Unanipata uzuri eh? Itakuwa tarehe 24. Kwa hiyo baada ya kucheza na Coastal tarehe 20 atapumzika siku 3, siku ya 4 kibaruani. Baada ya hapo Young Africans atacheza tena tarehe 28, atapumzika tena siku 3, siku ya 4 kibaruani anacheza na Pamba.
Pamba ya Mwanza.
Sasa Pamba itasafiri pia kutokea Mwanza mpaka kwenye uwanja wa Uhuru.
Wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Unanipata uzuri eh? Hii ni ratiba ya 4 tarehe 28 mwezi wa 8. Yanga hapa michezo mitatu yote ataipiga kwenye dimba la Uhuru.
wa nyumbani, uwanja wa Uhuru.
Lakini mchezo wa kwanza kabisa atasafiri. Sasa mchezo wa tano pia wa kukamilisha mzunguko huo ama kukamilisha michezo yake mitano ya mwanzo, Yanga atasafiri kuelekea kwa Fountain Gate kule Arusha. Kumbuka Fountain Gate wanaotumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha.
Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha.
Mpata uzuri eh?
Manyara wamefungiwa eh?
Kwa hiyo Yanga watasafiri mpaka Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kucheza mchezo wao Yes.
kuchukua pointi 3.
Sasa kwa ratiba hiyo nianze na wewe Godfrey, kabla ya kumsikiliza Kadege kama mwanachama amepokeaje, lakini nipate uchambuzi wako, ni ratiba ya kwa namna gani? Michezo mitano ya mwanzo Yanga atasafiri mara mbili, mchezo wa kwanza mitatu atapiga kwenye uwanja wa Uhuru, kisha mchezo wa tano pia atalazimika kusafiri kumfuata Fountain Gate. Michezo hiyo itapigwa kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 9.
Naona ratiba iko rafiki sana tu pia kwa Da Young Africans.
Okay.
Kwa kuanzia. Ukiangalia namna ambavyo wameanza na wanaanza na Namungo kule Majaliwa Stadium Lindi. Ukiangalia msimu ulioisha Yanga haijapata tabu kwa Namungo.
Okay.
Anakuja inayofuata na dhidi ya Coastal Union. Bado ratiba iko rafiki sana kwa Young Africans. Hajapata wakati mgumu sana msimu huu kwa Coastal Union. JKT Tanzania wamekuwa wagumu kwa timu nyingine, lakini wasi wanapokutana na Yanga wamepigwa magoli mengi sana msimu huu, magoli 5 mechi ya kwanza, magoli mangapi mechi ya pili? Sio mawili.
Mawili.
Kwa hiyo ukiangalia bado Young Africans kwenye ratiba yake ana nafasi kubwa sana ya kushinda na ana nafasi ya kuanza vizuri. Pamba Jiji pia wamekuwa bora sana msimu jana, lakini bado hawajawasumbua Yanga, si ndio? Ukija kwa Pamba Jiji bado msimu huu imebomoka sana.
Yeah.
Wachezaji wao muhimu sana wameondoka kama kina Kelvin Nashon, kina Mwashinga, kina Yona Amos golikipa, Matthew Tegisi striker. Unaona asilimia kubwa ule uti wa mgongo wa timu ya msimu jana imebomoka. Kwa hiyo kama kuanza wanaanza upya. Kwa hiyo kwangu bado haiwezi kumpa tabu Young Africans kupata matokeo. Fountain Gate walau kidogo ilitoa upinzani kwenye ile mechi ya mwisho, lakini bado ilifungwa magoli mangapi? Mawili. Kwa quality ambayo wako nayo Yanga bado huwezi kuacha kuipa priority Yanga kwenye hizi mechi tano zote. Naiona Yanga inaenda kukusanya alama 15 zote ambazo mechi tano ambazo zimekuwa imepangwa nayo. Kwa hiyo Young Africans kwangu mimi ni ratiba rafiki kwao, either itokee vitu vingine sasa, either reaction ya hizo team kama watajizatiti sawa sawa, kwa sababu unazungumzia mpira wa miguu bwana, ni unazungumzia ni mpira wa matokeo ya kustaajabisha pia.
Yeah. Kabisa.
Unaweza ukasema okay, Yanga hawezi kutoboa hapo, lakini anaweza akashikwa shati kwenye mechi moja kama ambavyo alishikwa na Dodoma Jiji. Ni vitu ambavyo vinawezekana, lakini kwa uhalisia unaona kabisa bado Young African ina nafasi kubwa ya kushinda mechi zote tano mfululizo kulingana na kuanzia na namna ambavyo walikutana kwenye mechi kwenye ligi nani kwenye msimu ulioisha, lakini pia na aina ya wachezaji ambayo yuko nao Young Africans na maongezeko ambayo binafsi tunaona namna ambavyo Young Africans wanaenda kuongeza nguvu kwenye kikosi chao.
Kabisa. Yes.
Young Africans kwangu mimi ratiba ni rafiki zaidi, ratiba ni bora kwao, ratiba ni nzuri ya kuanzia kwa ajili ya kuweza kuona ni namna gani ambavyo wataanza karata tena ya kuanza kutetea ubingwa wao wa mara sita mfululizo.
Okay.
Yeah.
Bana, ratiba ndivyo hivyo ya Young Africans kwa michezo mitano ya mwanzo. Kadege, tumekuita kama mwanachama na shabiki wa klabu ya Yanga, tusikie namna ambavyo umepokea ratiba hasa kwa michezo yenu mitano ya kuanzia. Imekaa kaa vipi na imekaa poa?
Mimi nilivyoangalia kwa haraka haraka hii ratiba imekaa vizuri katika upande wetu. Kwa sababu gani? Katika hiyo michezo mitano na uhakika Yanga inakwenda kukusanya pointi 15 kwa sababu Yanga kwa usajili waliofanya mwaka huu na kwa timu hizo ninazoanza nazo hizo, sijui Namungo, sijui Coast, na hao ni kwenda kuchukua tu pointi zetu, iwe mkoani iwe hapa katika uwanja wetu wa nyumbani, kwa sababu huu uwanja wa Uhuru huu ndo uwanja wa Yanga. Yaani Yanga hapa sasa ndio ipo nyumbani sasa. Mimi mwenyewe nimefurahi kweli kweli baada ya kurudishwa hapa. Uwanja baada ya kuruhusiwa Yanga kucheza hapo. Nimefurahi kwa kweli, najua sasa hapo atakuwa atoki mtu.
Okay.
Tena itakwenda moja kwa moja mpaka kwenye Champions League, atakuwa atoki mtu hapo. Huu uwanja ni mzuri kweli kweli kwa Yanga, uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo sisi kama wanachama na mashabiki tumefurahi kweli kweli. Najua hapo hatoki mtu katika uwanja huo.
Na sio hapo mpaka mechi za ugenini.
Lakini pia uwanja huo wa Uhuru ndio ambao wanatumia pia klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kwa hiyo kwenu pia nyumbani, lakini pia kwa Simba na wao ndio uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo shughuli pia sio kwenu tu, hata Simba na wao ndio uwanja wao wa kujidai, uwanja huo huo wa Uhuru.
Mimi ninavyojua hapo mechi zao zitakuwa 2-3. Watakimbia, watahama. Yaani yeye amini usiamini, tunza maneno yangu utakuja kuniambia. Watacheza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, wamepoteza, wanakimbia. Wataona tayari Yanga ndio wanafanya mpaka tupoteze hizi mechi. Kumbe hawagundui kama kikosi chao sio bora. Wakati sisi tunadili kusajili, wao wanadili kupambana na Mangungu. Kwa sababu Mangungu anataka kugombea arudi kwenye nafasi yake. Sawa. Kwa hiyo wakati wanapambana na Mangungu sisi tunasajili. Sasa tutapoenda kuanza kushinda, wao watapoanza kupoteza mechi, ndipo watakapotafuta uwanja mwingine. Watarudi kwa Isamuhyo au uwanja wa KMC au uwanja wote ule. Watakimbia hao, hawawezi kukaa na sisi pamoja. Kama walikimbia katika uwanja wa Azam. Sawa. Wakaenda KMC wakakimbia, wakaenda Isamuhyo. Hawawezi kukaa na sisi chungu kimoja. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo mechi zao ni tatu, mimi ninachokwambia watatukimbia tena. Kwa sababu sisi tunakusanya pointi, wao watakuwa wanapoteza mechi, wanakimbia tena.
Bwana, kilichonifurahisha Godfrey ni kwamba klabu ya KMC imeshuka daraja ama kunihuzunisha, maana hili linahuzunisha, sio kufurahisha. KMC imeshuka daraja, lakini pia imeshuka na uwanja wake. Kwenye ratiba pale sikuona kabisa kwamba kuna timu itatumia uwanja wa KMC Complex. Kama ipo utanikumbusha, lakini baada ya kuona ratiba imetangazwa sikuona uwanja wa KMC kuhusishwa kwenye timu yoyote kuchezwa ligi kuu ya soka Tanzania bara. KMC imeporomoka daraja na uwanja wake.
Poromoka
Yes, ukitizama yes, uwanja uko free pale, lakini mi naona kama alivyozungumza hapa mzee ni kwamba utapata watumiaji. Umeona eh? Utapata watumiaji kwa sababu ya unajua kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo watu wanaona uhitaji wa kitu namna ambavyo kilikuwepo. Binafsi naona kabisa bado kuna nafasi kubwa sana ya uwanja wa KMC kupata mpangaji kwa sababu ya aina ya eneo ambalo upo, si ndio eh? Lakini pia kama unaweza ukawa na ukazigawanyisha hizi timu mbili, huyu akawa Uhuru, mwingine akawa KMC, ni nzuri pia kwa sababu viwanja pia vinapata stability ya kupumua kwa wakati. Ingawa kwangu Simba haijawa na wakati mzuri sana ikitumia uwanja wa KMC tofauti na Yanga. Sina kumbukumbu Yanga wamepoteza mechi lini tangu waanze kutumia uwanja wa KMC Complex. Sina kumbukumbu. Hata sare tu yenyewe sina kumbukumbu kama wameshawahi kutoa. Kwa hiyo kwa KMC ni uwanja bora sana kwa Young Africans, wamekuwa wamepata matokeo bora sana kwa upande wao. Simba walikuja wakatoka pale wakaenda Isamuhyo wakarudi tena, lakini kwa Simba kulikuwa na shida za hapa na pale kwenye uwanja wa KMC. Washatoka sare na Coastal Union pale, si ndio eh? Na timu nyingi sana pale zimeipa shida sana. Dodoma Jiji, Alimanusura pia atoke naye sare pale. Kwa hiyo ni kiwanja ambacho bado kina nafasi ya timu zingine kuweza kupata walau namna ya kuweza kukitumia.
Okay.
Na naamini mimi hizi timu mbili lazima moja iende ikatumie huo uwanja Simba ama Yeah.
wa KMC au Yanga. Kwa hiyo tafsiri sahihi ni kwamba hapa wanaweza wakaanza tu mechi zile za mwanzoni mwanzoni, alafu baadaye maji yakazidi unga.
Huwa wana tabia, kama alivyosema, namna wanavyoona kadri muda unavyozidi kwenda, kama akiona amepata sare mechi mbili au akipata sare mechi moja ama purukuchu akafungwa, si ndio? Manake huwa anaweza akaanza kuona mwenzake ndo mchawi wake. Kwa hiyo ile kuona mwenzake ndo mchawi wake ndo huwa inachukua hatua ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Walihama hivyo hivyo Azam Complex. Walivyotoka huko wakaja KMC pia. Imetokea hivyo wakabanwa banwa wakahama wakaenda wapi? Wakaenda Isamuhyo. Wamerudi. Yanga hivyo hivyo washafanya hivyo, wamehama Azam Complex, wakatoka wakaenda, kuna kipindi walichagua Amani, wakarudi tena. Kwa hiyo mimi naamini yani kadri muda unavyozidi kwenda, kiwanja cha KMC kipo tayari kupokea mgeni.
Na wageni lazima waje, una uhakika kabisa.
Muda wowote Simba ana mechi tatu away.
lazima warudi.
Sawa, eh? Ana mechi tatu away.
Away.
Na mechi hizo tatu ambazo ameanza nazo sio mechi rahisi. Kwa kwangu mimi naona kabisa kuna dalili, ingawa wamechagua kiwanja ambacho ni kweli kimekaa kwa muda mrefu hakijatumiwa, na nimekiangalia pia pichi yake sasa hivi kutokana na maboresho, ni kiwanja kizuri ambacho kinaweza kikasapoti mpira kufanyaje kuchezeka. Swala la kuhama tuwaachie wao baada ya mechi hizi tano za awali. Utaona tu, utasikia taarifa kwa umma, tumehama kutoka uwanja wa Uhuru, sasa hivi tutakuwa tunautumia uwanja wa KMC Complex. Karibuni sana mashabiki, mje mtuunge mkono.
Hatari kweli kweli. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza hii saga ya mechi tano za nyumbani. Kwa upande wa Young Africans umepata kuziona na umepata pia kusikia maelezo mazuri kutoka kwake Kadege Shibobo Master Machine Domo Jumba la Maneno, lakini pia mchambuzi wa dhamu kwa maana ya Godfrey Branjizi, naye pia amepata kuelezea vyema kweli kweli. Jina langu naitwa Cisco